Francis Stola ni miongoni mwa wagombea ambao wanagombea katika nafasi ya urais kwenye chama cha TLS, ambapo uchaguzi wake unataraji kufanyika Aprili 16, 2021 hapa mkoani Arusha. Pamoja na mambo mengine ambayo ameyazungumza, amesema kwamba endapo atachaguliwa atahakikisha anatetea maslahi ya wanachama wa chama hicho.
Francis Stola ni wakili wa kujitegemea tangu mwaka 2001. Kwa kujibu swali hilo ni kwamba kilichonisukuma kugombea, moja ni haki yangu kama mwanachama wa chama. Tuna haki ya kugombea cheo chochote ambacho mtu anataka na wapiga kura waweze kupiga kura kumchagua mtu ambaye anataka. Lakini la pili ni kwamba mimi mwenyewe ninasukumwa na moyo wa kutaka kuchangia katika uongozi wa chama chetu. Kama inavyofahamika, sio mara ya kwanza mimi kugombea cheo cha urais. Kwa mara ya kwanza niligombea mwaka 2011 nikachaguliwa, 2012 nikachaguliwa na 2013 nikachaguliwa. Nikamaliza kipindi changu cha tatu mwaka 2014. Hii inaonyesha jinsi ambavyo ninatumwa zaidi kuwatumikia wanachama katika kuongoza chama na baraza la uongozi ili kutekeleza majukumu ambayo chama kimeanzishwa kuyatekeleza. Kwanza kubwa ni kuleta maboresho, yani reform ya kitaasisi ndani ya chama pamoja na mifumo ya kanuni mbalimbali ambazo zinaendesha chama chetu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kutetea maslahi ya wanachama, na hili ndio kubwa. Maslahi ya wanachama ni mapana. Kuna maslahi ya wanachama yanayotokana na kazi yenyewe ya wanachama ambayo ni uwakili, na kuna maslahi mengine ya kijamii katika mifumo ya kijamii kama vile afya, mambo ya kustaafu, mambo ya kutoweza kufanya kazi, yaani ni kama kinga ya baadaye, social security. Sasa huo ni mfumo ambao unataka pia kuuleta. Kwa mfano bima ya afya kwa wanachama wote. Najua kuna baadhi ya wanachama ambao wana bima za afya lakini mmoja mmoja. Sasa tunataka kuboresha bima za afya, kuleta yani dhana nzima ya bima ya afya kwa wanachama wote ili waweze kufaidika na hilo.